Lakini bado wewe mwema kwetu. Wewe ni Baba unatupenda, wewe ni Baba umetenda mengi kwetu, sisi ni wako milele yote, tunakusifu wewe Mungu wetu. Tulitoka kwako tutarudi kwako, sisi ni wako milele yote. Amen. Amen. Kwenye furaha, kwenye huzuni, tukiumizwa, tukiteswa, tukionewa, wewe ni mwema.
Mbarikiwa baba yetu alisema, watu wema wanauliwa na wema, na wala sio watu wabaya.
Na hapa nitakuonyesha ni kwa jinsi gani watu wema wanauliwa na watu wema. Sikiliza kwa utulivu.
Mtu mwema anapoumizwa, walio wema hukaa kimya,
huku wakisema anapigwa na Mungu, nao wengine eti anajaribiwa. Sababu hiyo mtu mwema anazidi kuumia sana, na mwisho wake aweza angamizwa, na watu wema waanze kusema Mungu alitoa na sasa ametwaa. Kumbe tatizo ndilo limemtwaa, na hiyo ndiyo tabia ya watu wema, hawako tayari kukabili tatizo.
Amen. Nasema amen. Bwana tukuzwa. Amen, amen. Sifiwa milele. Sifiwa milele. Amen, amen. Amen, amen.
Luka 16 mstari wa 8, maandiko yanasema wana wa giza wana busara zaidi sana kuliko wana wa nuru. Ndivyo ilivyo kwa watu wabaya. Watu wabaya tatizo likimkuta mwenzao wanalisolve manual, lakini watu wema tatizo likimkuta mwenzao wanamwachia Mungu, akisema Mungu atapigana mwenyewe katika ulimwengu wa roho, tofauti na watu wabaya. Haya ni maneno ambayo aliwahi kuyasema ndugu Polepole akisema kwamba watu wema wanauliwa na watu wema, kwa sababu tatizo linapompata mtu mwema wenzie wanasema Mungu atapigana mwenyewe, Mungu anaweza, yeye ni Mungu wa vita, Mungu hashindwi. Lakini watu wabaya likimpata baya mtu mwenzao wanashughulikia moja kwa moja bila kumtuma Mungu. Na ikitokea changamoto au shida yoyote kwa mwenzao wanasema mwenzetu ana tatizo bwana, tulisolve. Wanakuwa na vyama vingi vya kusaidiana. Ila watu wema likimpata mwenzao, yani wanaojiita wema, kwa sababu wangekuwa wema basi hilo je baya linalompata mwenzao wangejua wema ni nini. Kumbe wema ni kumsaidia mtu ambaye hataweza kusaidia siku ya shida yako. Yani wewe ukipata shida hataweza kukupa chochote. Yani shukrani yake au zawadi yake itakuwa ni machozi na dua kwamba Mungu, mtazame mtu yule alinisaidia mimi wakati najisikia vibaya, wakati naumwa. Mwangalie Daudi, aliwaokoa, aliwasaidia, aliwakusanya watu ambao walikuwa na dhiki, watu wenye madeni, watu ambao jamii imewashinda, imewachoka. Akawasaidia hao na akawafanya kuwa majemedali. Yani wao wale ndio wakawa mashujaa wake wa kumlinda, wa kusimama naye, wa kutembea naye. Sasa imekuwa tofauti na wakati huu tuliopo. Mtu likimpata baya ambaye ni mtu mwema au mtu wa haki, basi wale wengine wajiitao wema, na nasema wajiitao kwa sababu wangekuwa wema wangejua wema ni kitu gani. Wajiitao watu wema, badala ya kumsaidia mwenzao wanaweza kusema tunamtuma Mungu, Mungu hashindwi. Na ili kimkuta chochote pengine akafariki, anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kumbe yule mtu hajafa kwa sababu Bwana amemtoa, ni tatizo limemtoa, ni ile shida imemtoa.
Luka 16 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Wana wa ulimwengu huu, yani waovu, wanakuwa na busara katika namna nyingi za kutenda, namna nyingi za kuamua, tofauti na watu wajitao ni watu wa Mungu. Sasa nasema hivi sio kama namlazimisha mtu yeyote anayejiita ni mtu wa haki aweze kuongea. Nawapa nafasi wakina watu type ya kina Mashimo wanaosema Mbarikiwa amepewa hukumu ya miaka 3 na siku 14 ni ndogo sana. Yaani akaongezea msumari ugongwe mkubwa, ugongwe msumari mwingine, ugongwe mwingine. Nasema ongea baba, lakini tupo ulimwenguni na Mungu, siombi hayo, lakini Mungu alivyofundi sisi tunapita na sisi haya yanayotukuta tunayaweka wazi, tunaongea, sio ni siri. Tunaongea kama baba yetu amefungwa, mdogo wetu ameuawa na mtu ambaye alijitapa na kujisema kwamba amemuua mtoto, alafu anamshikilia baba yake mahakamani. Mimi nilipoongea nikaimba wimbo huu, nikaimba wimbo ambao nilisema kwamba Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza, amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi hii, kwa sababu mnatoa na nyani tu. Mimi baada ya kuimba wimbo nikakamatwa. Tunasema hayo kwamba pia mama yetu anaumwa na huo ugonjwa wa mgongo ambao umemshika mama yetu na mengi mengi. Ni changamoto ambayo ilianza siku ile ile, siku ya msiba, wakati wa msiba mtoto. Tunasema yote hayo. Sema Mungu anawapiga sawa. Sisi ni wenda, yani niseme mimi ni mwenda zake, lakini tukipita na wewe uko wakati utakuja kusema kwamba mbona jamani wangekuwepo watu kama wakina Sifa ambao wanaweza wakawa tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Wangekuwepo kama hapo wangenisemea, lakini Mungu atataka kuonyesha kwamba vile ambavyo watu wangu walikuwa wanapitia kwenye shida, wewe unajifanya unamtuma Mungu, unamuomba Mungu katika ulimwengu wa roho. Mtu anaumia katika ulimwengu wa mwili, amedhikika, badala ya ukaenda ukamsaidia ukasolve ile shida na tatizo lililompata, sema Mungu anapigana na wewe, na mtuma Mungu katika ulimwengu wa roho. Siombi hayo, narudia tena, siombi hayo kwa mtu yeyote, ila najua Mungu anaweza akaruhusu hayo ili iweze kuwa funzo kwako na kwa watu wengine. Naongea maelezo haya ikiwa ni saa 9 usiku. Unaona hivi nilivyo. Kidogo nitaka kulala lakini nakuta usingizi hauji baada ya kuwaza kwamba muda kama huu angekuwepo mdogo wangu tungekuwa studio. Unawaza unasema ndio hivi ameuawa, baba yetu amefungwa, mama yetu yupo kwenye hali ya upweke akimwaza sana mume wake, akimwaza mtoto. Inafika wakati unasema Mungu, mapenzi yako na yatimie. Sasa maana hivi hivi nilivyo, usingizi umekosa kabisa. Nikasema maneno kama haya, nyakati kama hizi ni nyakati za muhimu sana za kuweka kwenye kumbukumbu, ili vizazi na vizazi vitakavyokuja viweze kujifunza kwamba walikuwepo watu ambao waliteswa. Waliteswa, unaweza kusema nani anawatesa? Kumuua mtoto sio kututesa, kumfunga baba yetu sio kututesa, hayo aliyofanyia mama yetu sio kututesa. Kwa hiyo inafika wakati tunasema kwamba vyovyote vile ambavyo itakuwa, lakini sisi ni watu ambao tunaongea tukijua kwamba kama hawapo watu wa kujifunza kizazi hiki, wanaosema kizazi hiki wakiwepo watu wasema Mungu anawapiga, hamna shida, lakini tunajua wapo watu watakuja kujifunza kwa maisha kama haya kwamba wapo watu ambao waliishi kwa ugumu, waliteswa, walifungwa, walionewa, walifanyiwa timbwili za kila namna, lakini bado ukili wao ulibaki kwa Mungu na macho yao yalibaki amemwinulia Mungu tu. Mdogo wetu ameuawa, baba yetu amefungwa, lakini bado Mungu ni mwema. Tumeimba amen, tutaimba kesho, tutaimba na kesho kutwa. Mungu ni yule yule. Mwanadamu, shituka. Ukiona baya usiuseme, ukiona jambo baya au jambo lolote baya linaendelea kwa mwenzio, usitafute namna ya kumsaidia na kulisolve. Jua jambo hilo hilo linaweza likaja kwako, halafu na wewe pia asiwepo mtu wa kukusaidia. Nilifurahishwa na mfano wa mtu mmoja ambaye alisema mimi sijawahi kumuona Mungu na sijawahi kumuona shetani. Katika uovu wangu mwingi sijawahi kumuona shetani. Na anasema ni kijana mdogo na mtoto wake wa kwanza sidhani kama amefika hata miaka 5. Lakini anasema alikuwa muhuni malaya sana, kutembea na wake za watu, kuzini na wale wadada, wale machangudoa ambao wameshindikana, waliodata, wale wanaojiuza wale, yani wale ndio walikuwa type zake. Alafu akisema mke wangu mchafu, mke wangu hajitunzi, mke wangu hajui namna gani anatakiwa kukaa kama mwanamke, hana lolote, mwanamke mwenyewe yupo yupo tu, hajui kuoga, mchafu, yupo yupo, hajui kujipangilia, hajui kusuka nywele. Asijue kwamba yote yale yeye ndo anatakiwa amfanyie mke wake, yani yeye ndo anatakiwa agharamie kwa ajili ya mke wake. Sasa anasema mimi sikuwahi kufundishwa namna ya kutongoza mke wa mtu. Anasema hakuwahi kufundishwa namna ya Yaani namna gani anaweza kutembea na mke wa mtu ili mume wake asigundue. Lakini nilijifunza kwa watu, yale mabaya nilijifunza kwa watu. Kwa hiyo kama ambavyo mabaya nilijifunza kwa watu na mema nitajifunza kwa watu. Nilipenda sana ukili wa yule mtu kwa sababu mema tunajifunza kwa watu na mabaya tunajifunza kwa watu. Wewe utaamua ujifunze kwa nani. Kwa hiyo sisi tumemwona Mbarikiwa tukasema kwamba kama tulijifunza mabaya kwa watu na tukawa wabaya zaidi kuliko watu wengine katika maeneo tuliyokuwepo, basi pia hata sasa tunaweza tukajifunza mema kwa mtu na tukawa wema na mfano kwenye jamii. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa sawa na kazi yake nzuri au sawa sawa na kazi yake mbaya. Anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu atakayeonewa, anaheri mtu atakayesingiziwa na kupewa kesi, hata kufungwa kwa kuonewa na kwa kuumizwa, pengine hata akafa au kuwa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Maelezo ya andiko hilo utayapata kwenye Isaya 40 na ule mstari wa 3. Amen.